A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunamshukuru Allah ambaye ametukusanisha moja katika nyumba zake kuendelea na darsa miongoni mwa darsa muhimu za hadithi kupitia kitabu cha Imamu Nawawi Riyaadh Swaalihiyn. Na tulianza hadithi ya mlango wa pili wa kitabu cha Riyaadh Swaalihiyn, nacho ni babu tauba, ni mlango wa kutubia. Na katika wiki iliyopita tulizungumza nini maana ya tauba, na tukazungumza kauli za Imamu Nawawi alizozungumzia kuhusiana na masharti ya tauba, na tukazungumzia hukumu ya tauba. Kama mtakumbuka, tulizungumzia kauli ya wanachuoni wa Kiislamu inayosema at-taubatun wajiba, kwamba tauba ni wajib min kulli dhambi, katika kila dhambi ambayo mtu ameifanya. Na katika kufafanua tukazungumzia historia fupi ya kuumbwa kwa Adam alayhi salam na kuingizwa peponi na mtihani ambao aliupata pale peponi kupitia kwa Iblis, Mwenyezi Mungu amlaani. Na tukasema kwamba yale yalikuwa ni mafundisho ya kivitendo ambayo yalikuwa yakimuonyesha Adam alayhi salam na familia yake, na ndivyo ambavyo yanatuonyesha sisi kwamba sisi kama wanadamu hatujakamilika, ni lazima tufanye madhambi, ni lazima tukosee. Lakini vile vile tukasema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rehma zake alimnongoneza baba yetu Adam alayhi salam na akamfundisha maneno ambayo akiyatamka ndiyo anarudi kwa Mwenyezi Mungu na anatubia yale makosa ambayo ameyafanya. Kwa hiyo tukazungumzia kwa kirefu kuhusiana na swala zima la tauba. Lakini vile vile tukasema tauba iliyokamilika ina masharti yake. Nani anaweza kukumbuka tulisema masharti mangapi? Naam Sheikh. Masharti matatu. Mashaallah, umekosea. Masharti mangapi? Mashaallah, mmekosea. Tulisema ndugu zangu, tulisema tauba ili iweze kukubalika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni lazima iwe na masharti manne. Na katika darsa iliyopita tulizungumzia kwa kirefu sana masharti matatu. Sawa eh? Tulizungumzia masharti matatu. Nani anaweza kukumbuka sharti la kwanza ni lipi? Naam Sheikh. Kujingoa kutokana na yale maasi ambayo umeyafanya. Kwa maana ya kwamba yani kung'oa mpaka mizizi ya maasi ile ambayo umeifanya. Kung'oa mpaka mizizi maana yake yale yote yaliyokusababishia ufanye lile kosa unajiondoa nayo. Tuko pamoja ndugu zangu? Hiyo ilikuwa ya kwanza. La pili, sharti la pili. Naam. Kujutia. Kwa maana dhamira yako iko hai na unahisi kwamba ulimuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nimeshapata Sheikh. Hii hapa nimeshaitoa mimi. Kwa hiyo kujutia. La tatu, kuazimia kutorudia tena. Barakallahu fik. Kuazimia kutorudia tena.
Naam, hizo zilikuwa ni sharti tatu za tauba, na tulisema hizo sharti tatu za tauba zinahusiana na tauba ya aina gani? Mashaallah. Sheikh, baina ya mja na Mola wake. Sawa, tuwe makini ndugu zangu. Hizi sharti tatu ambazo tumezizungumza, naona nani yangu imezimika, lakini haina shida, itawaka tu inshallah. Hizi sharti tatu ambazo tumezizungumza, tumesema ni tauba inayohusiana na makosa ambayo mtu kaifanyia nafsi yake yeye au kamfanyia Allah subhanahu wa ta'ala. Ili tauba yake iweze kukubalika, ni lazima ikidhi masharti haya matatu ambayo wanachuoni wetu wa Kiislamu wameyazungumzia. Nayo ni masharti gani? Ni sharti la kidogo, ni sharti la kujing'oa kutoka katika maasiya uliyoyafanya, kujutia na kuahidi kutorudia tena. Lakini leo inshallah tulibakiza tukasema tutazungumzia sharti la nne la tauba. Hili ni sharti ambalo linahusiana na mtu kumkosea mwanadamu mwenzake, kumdhulumu mwanadamu mwenzake, kuchukua haki ya mwanadamu mwenzake. Hii ina masharti yake tofauti na yale ambayo tumeyazungumza kuanzia mwanzo. Kwa leo ndugu zangu, tunazungumzia sharti la toba ambalo ni muhimu sana na limekithiri katika jamii tulionayo, na ni sharti gumu. Masharti tuliyomaliza yale ambayo tuliyazungumzia matatu, kwa mtazamo wa wanachuoni yetu, na nadhani nyinyi mtakubaliana nayo, ni masharti mepesi ambayo yanakuhusu wewe na jitihada zako na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sharti la nne ambalo Imamu Nawawi amelizungumzia, anasema wa in kanat al-ma'siya, na yakia maasiya uliyoyafanya tataallaqu bi adami, yanahusiana na mwanadamu mwenzako, fashurutuha arbaa, basi sharti lake ni la nne. Sawa eh? Kwa maana nyingine, hadhihi thalatha, zile tatu ambazo tumezizungumza, na hii ya mwisho ambayo ni ya nne. Ni lipi hilo sharti la nne? An yabraa min haqqi sahibiha, ajivue na haki ya yule aliyemdhulumu. Halafu ndio aendelee na masharti hayo mangapi? Matatu ambayo tuliyazungumzia. Tuko pamoja ndugu zangu? Okay. Fa in kanat malan au nahwahu raddahu ilaihi, ikiwa katika tauba ile anayetubia kuna haki ya ndugu yake ameichukua, mfano wa mali au kinachofanana na mali, basi kabla hajatubia tauba yake haijakubalika, ni lazima airudishe mali ile kwa yule aliyoichukua. Sawa eh? Wa in kanat haddi qadhfin wa nahwa, na ikiwa amemsingizia mwenzake uzinifu, hana ushahidi na ameeneza, sawa eh? Hilo ni kosa, lakini huwezi tauba yako ikakubaliwa kwa yale masharti matatu ya mwanzo ambayo tuliyazungumza. Ni lazima liongezeke sharti la nne ya haki ya ndugu yako uliyomkashfu. Umuombe radhi, umfahamishe nilikukashfu, nimekosea ndugu yangu, unasemaje, unanisamehe au la? Halafu sasa uendelee na masharti mengine yaliyobakia. Tuko pamoja? Wa in kanat ghiba, kama maasi unayatubia ni kusengenya, na ulishamsengenya mwenzako, uliwasengenya watu wengi tu, huwezi toba yako ikakubalika kwa yale masharti matatu tuliyozungumza mwanzo, kwa sababu yale yanayohusiana baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hili Kuna kiumbe ameingia katikati ambaye sio Mwenyezi Mungu wala sio wewe. Kwa hiyo ni lazima yule kiumbe ashirikishwe kwamba ndugu yangu, nilikusengenya, nilikusema vibaya na nilisema 1 2 3, sawa, nimejutia sana makosa yangu na kuomba sana shekhe unisamehe. Yule bwana akisema nimekusamehe ndugu yangu, sirudie tena, sawa eh? Inakamilisha tauba yako uliyoifanya kwa yale madhambi mengine. Tuko pamoja ndugu zangu? Sasa hichi kipengele cha sharti la nne la tauba ni sharti gumu sana, na ndio linaonyesha uzito wa sisi kuwakosea wanadamu wenzetu. Sisemi kwamba kumkosea Mwenyezi Mungu ni kwepesi, yaani mtu akazembea kwenye kuswali, akazembea kwenye kusoma Qur'ani, akawa mdhaifu mdhaifu, anatupatupa macho huku na kule, anaangalia angalia vitu vilivyoharamishwa, tumeelewana eh? Haya makosa tuseme kwamba haya ni mepesi, ni mazito, lakini haya ni baina yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unamlilia unavyotaka na Mwenyezi Mungu ni msamehevu. Lakini anapoingia mwanadamu mwenzako katikati, kusema kweli tauba yako inakuwa nzito sana. Na katika mambo yatakayotuangamiza wengi ni hili la dhulma na maasia ambaye yana uhusiano na wanadamu wenzetu. Hii kusema kweli itatuangamiza wengi. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala asitujalie tuwe miongoni mwa watu wenye madhambi ya aina hiyo. Ndugu zangu, dhulma ya kuwadhulumu watu wengine ni moja katika madhambi makubwa, na tauba yake inakuwa ni nzito kwa sababu saa nyingine dhulma uliyoifanya inawezekana hata hujui idadi yake ni ngapi. Hata ukiambiwa leo irudishe, huwezi kuirudisha. Inawezekana dhulma ulioifanya ukiambiwa leo ukamwambie ulimdhulumu manake unajitafutia kifo saa nyingine, yani sawa, kwa sababu utaanza kumwelezea wapi? Yani mtu labda umemfilisi, labda umemsingizia, labda umemtolea ushahidi wa uongo, ukaenda kapigwa miaka 10 magereza, sawa? Huwezi kutubia shekhe mpaka yule akusamee. Utaenda kumwambia vipi? Shekhe bwana, nimekuja utusamee sana, ile miaka 10 ya magereza yote ile mimi ndo nilitunga, ile nilitoa ushahidi wa uongo. Yaani lazima uwe na roho ngumu sana kufanya hivyo, na wengi hawafanyi. Si tumeelewa ndugu zangu? Sasa hapa tuelewe uzito wa hili swala na uzito wa haki ya mwingine mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu mwenyewe amekwisha jiwekea sheria. Mwenyezi Mungu hawekewi sheria ndugu zangu, sawa eh? Katika moja katika misingi ya tauhidi ya Muislamu tunasema kwamba Mwenyezi Mungu hawekewi sheria, hakuna sheria juu yake. Fa'alun lima yurid, anafanya anavyotaka, sawa eh? Yas'al wala yus'al, anauliza na haulizwi na kiumbe yoyote. Lakini pamoja na yote hayo, Mwenyezi Mungu ametuambia, ya ibadi inni haramtu dhulmu ala nafsi, enyi waja wangu, mimi Mwenyezi Mungu nimejiharamishia. Yani yeye mwenyewe anasema kwangu mimi Mwenyezi Mungu dhulma ni haramu. Wakati Mwenyezi Mungu haulizwi, lakini anasema dhulma kwangu ni haramu. Kwa nini? Kuonyesha kwamba uadilifu ndio msingi wa kila kitu, na kwamba hakuna mja atakayekuja mbele yangu atadhulumiwa. Na mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa mfano wa mbuzi mwenye mapembe aliyempiga mbuzi asiyekuwa na mapembe, watashtakiana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa sababu Mwenyezi Mungu ameharamisha dhulma, atamwamrisha mbuzi asiyekuwa na mapembe na atamuoteshea mapembe alipize kisasi, halafu awahukumu anavyojua yeye mwenyewe. Zote hizi anaonyesha, anaakisi hali ya uadilifu mkubwa itakayekuwepo siku ya hesabu. Hakuna atakayedhulumiwa. Sasa kama hakuna atakayedhulumiwa, wewe ambaye umemdhulumu mwenzako kwa njia moja au nyingine, unategemea itapita tu kirahisi rahisi kwa sababu umetubia, umeleta masharti matatu, umejing'oa na makosa uliokuwa unayafanya, umeyajutia, umeahidi hutorudia tena, lakini bado haki ya mwenzako unaila tu, hata siku moja haiwezekani.
Yaani lazima ipite kwa mwenzako aiidhinishe, airuhusu. Hapa ndugu zangu ndio kwenye mtihani wa kuonyesha kwamba dhulma na maasia yanayohusiana na mwanadamu ni makubwa sana, na lazima ndugu zangu tujilinde hapa, na shetani anatuchezea sana hapa katikati. Kwa hiyo ndugu zangu, katika masuala haya ya dhulma, kuna dhulma za aina nyingi sana ambazo mtu anatakiwa azirejeshe. Tutakuja kufafanua baadaye na nyinyi mtauliza maswali mkipata fursa. Kuna mali ya dhulma za aina mbili. Kuna mali ya haram lakini imepatikana, hii mali imepatikana kwa ridhaa ya mwenyewe. Sawa, mali ya haram lakini imepatikana kwa ridhaa ya mwenyewe mwenye mali. Mfano, tunafahamu sisi riba ni haramu. Riba kwa Muislamu ni haramu, kosa kubwa sana. Na mtu atakayejiingiza kwenye biashara ya riba, maana yake ametangaza vita baina yake yeye na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia dhambi ndogo kabisa, yani ya riba, udogo wake kwa ukubwa wake ni sawasawa na mtu kumwingilia mzazi wake. Yani mtu kumwingilia mzazi wake na dhambi ya riba, yani ndo ndogo hii dhambi ni ndogo sana ukilinganisha na dhambi ya riba. Sasa hiyo dhambi ya riba itakuwa kubwa kiasi gani? Kubwa sana. Sisi tunaifanyia wepesi tu kwa sababu ya maisha na kuhalalisha mambo, lakini ukweli riba ni miongoni mwa madhambi makubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Chukulia kwamba wewe umefanya biashara ya riba, unakopesha watu wanakurudishia na ziada, wanakukopesha hela ukalimie sababu una shida, lakini nakukopesha milioni 1, ukiniletea niletea milioni 1,300,000. Hiyo ni riba. Umefanya biashara sana, umetajirika nayo, umekuwa nayo. Sasa umefika sehemu unafanya tauba, nimekosea Mwenyezi Mungu, niliingia kwenye biashara ya haramu ya riba. Kwa hiyo utajutia kosa ulilofanya, sorry, utajing'oa na lile kosa ulilofanya, utaachana kabisa na ile biashara. Utajutia kosa ulilofanya, utaahidi kwa Mwenyezi Mungu sitolirudia tena. Sawa, lakini kuna watu ushakula hela zao. Hao waliokula hela zao uliwanyang'anya au walitoa wenyewe? Kama walitoa wenyewe, kuwanyang'anya, sawa, ni biashara ya haramu, lakini mtu katoa mwenyewe, bwana, milioni 1,300,000 zako na kushukuru sana, hii hapa nimekurudishia. Ambeleta bwana, asante bwana, karibu tena kwenye biashara mwaka mwingine. Hukumnyang'anya. Sasa huwezi kusema kwamba ile umetubia kwa Mwenyezi Mungu na ile 300,000 ya ziada nimtafute yule bwana jamani nimrudishie. Sawa, haingii huko. Hiyo tubia tu kwa Mwenyezi Mungu kwa yale masharti mangapi? Matatu ambayo tumeyazungumza. Lakini ile mali iliyoongezeka katika masuala ya riba, ipigie mahesabu, ile mali yote itoe katika njia za kheri. Tuko pamoja ndugu zangu? Tena usitoe kwa sababu unakusudia utapata thawabu, kwa sababu upati chochote yani. Sasa mimi natoa bwana, nasaidia kwenye msikiti, si nasaidia mayatima, upati kitu yani, ile unasafisha mali yako. Huandiki kwa ulitoa sadaka yani, pale unajisafisha wewe. Tumeelewana eh? Ipigie mahesabu itoe. Lakini haihusiani na haki ya mtu mwingine kwamba labda umrudishie yeye, kwa sababu alitoa kwa hiari yake. Mfano mwingine, ulikuwa unauza pombe wewe. Mwenyezi Mungu atuepushe na biashara hizo. Ima mwenyewe unauza pombe au nyumba yako umekodisha kwa grocery, yule mtu anakuja ananunua pombe kwa hiari yake, sawa eh? Ni dhambi. Sasa unatubia. Ile haihusiani kwamba umemdhulumu yule mnywa pombe, alitoa hela yake kwa hiari yake mwenyewe. Kwa hiyo unaomba toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ile biashara, hela zilizokuingilia katika ile biashara unajaribu kuikadiria kiwango cha juu kabisa, sio cha chini, yani cha juu kabisa. Unakisia kiwango cha juu kabisa cha pesa ni shilingi ngapi zimeingia katika hii biashara, unaitoa katika njia za kusaidia jamii. Hiyo sio halali yako. Mfano mwingine ni wakina dada wanaojiuza, ameamua kutubia, hawezi kusema kwamba watafute wale watu wote waliompa hela warudishie pesa zao. Sawa, ilikuwa ni kazi ya biashara imefanyika na tayari hela kashapokea.
Sawa, yeye ni kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kama ile hela iliyopatikana imesababisha utajiri na kitu fulani, atoe fungu analokumbuka yeye kwamba ndio limesababishwa, limezalishwa na ile pesa, alitoe katika njia za kheri. Tuko pamoja ndugu zangu? Kuna dhulma au mali iliyopatikana bila ridhaa ya mwenyewe. Hapa ndo kuna kimbembe sasa. Wizi, umemwibia mtu, hii ni lazima ile haki irudi. Umeajiriwa dukani, sawa, fanya biashara, unauza duka, na wewe ukajiwekea pale, kila siku mimi hapa 5,000 ni ya kwangu, kila siku ya Mungu 5,000 10,000 ya kwangu. Ule ni wizi. Umefanya miaka 5, miaka 6, umekuja kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tauba yako haitakubalika mpaka ukusanye zile 5,000 5,000, 10,000 10,000 zote ulizoiba. Uende umwambie mwenyewe, bwana, mimi nilikuwa nakaa dukani pamoja na mshahara unaonipa, lakini nilikuwa nachukua 10,000 bila mwenyewe kufahamu. Sasa hivi sina hela, naomba unisamehe ili toba zangu zikubalike kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa inategemea atakusamehe, atakwambia hebu andika hapa kiri, akakuchukulia arabi polisi akupeleke, au kubaliane makubaliano mengine. Sasa ni wewe na Mungu wako. Tuko pamoja ndugu zangu? Kwa nini tunazungumza hivi? Yaani mseme mkafikia bado nawatisha kuhusiana na tauba. La. Nataka tuelewe nafasi ya haki ya mtu mwingine ilivyokuwa kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haiwezi kupotea hivi hivi. Na vivyo vivyo wewe haki yako itapotea. Kwa hiyo haki zetu zote zinalindwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikitokea hukumbuki, sasa ndo kadiria sasa wewe mwenyewe kiasi gani. Na ikitokea huna uwezo kabisa, basi mwambie kwamba bwana, nitakuwa nalipa kidogo kidogo. Kila siku nitakuwa naingiza kiasi fulani cha fedha kukurudishia. Imetokea yule uliokuwa unamuibia amefariki, lakini warithi wake wapo. Si tumeelewana? Warithi wake wapo, wafuate, waeleze. Au ukiona aibu sana kwamba niliiba, ambie kulikuwa kuna amana ya mzazi wenu. Sawa? Kwa kuna amana ya marehemu ilikuwa kwangu. Ndio hivyo tena, unajua mambo ya huku na huku. Kwa hiyo wewe na Mungu unajua kabisa mimi narudisha kitu gani. Unarudishia kidogo kidogo, kwa sababu bana kaa nayo bana shekhe, hakuna wasiwasi bana, mambo ya siku nyingi ya zamani kaa nayo. Alhamdulillah. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ule mzigo uliokuwepo kwenye moyo wako juu ya kichwa chako umekuondoka. Chukulia kwamba yule uliomdhulumu amehama, hajulikani, hayupo, hujui yuko wapi wala hujui chochote. Lakini unajua kwamba na sasa hivi natubia na kiwango fulani cha fedha nilimuibia. Weka nia katika moyo wako kwamba hii hela naitoa hii sadaka msikitini, Masjid Twayyibah, sijui wapi, natoa sadaka kwa ajili ya yule niliyomuibia. Mwenyezi Mungu ipokee, alafu muandikie kwenye daftari lake, sio daftari langu mimi, la kwake. Aje aikute ashtuke, Mwenyezi Mungu, sema hii hukutoa wewe, kuna mtu alikuibia akatubia, ameitoa sadaka, amekutangulizia wewe mbele ya haki. Tuko pamoja ndugu zangu? Cha msingi ni kwamba hakuna njia ya kujihalalishia kitu ambacho sio chako ikawa cha kwako hata siku moja katika Uislamu. Ni lazima ile mali itoke, ima kwa ridhaa ya mwenyewe, kama nimekwambia endelea kukaa nayo, au utafute njia unayoifahamu wewe mwenyewe. Kwa hiyo wizi, dhulma, rushwa, masuala ya watu kula mirathi za ndugu zao, hii haifutiki ndugu zangu. Yaani kuna watu wazazi wamefariki, yeye ndo mkubwa labda, mimi ndo msimamizi wa mirathi bana, hapa hatugawani hapa. Yeye anawagaia wenzake tu change, sawa, change change kidogo kidogo, lakini zote zimebaki kwake. Anakaa mpaka watoto wake wanakuwa wakubwa, wanakuja kukuta ile mali, wanajua ni ya baba yao, kumbe ya familia, nyumba, mashamba, sijui hela. Wale wengine wanahangaika, wanakwenda huku wanakwenda huku, wengine wanakufa, wengine wana nini, watoto wao hawajui chochote. Yeye anajiona kwamba ni mjanja sana, lakini ukweli ni kwamba hakuna tauba hapo katikati. Lazima mali zile zote zirudi kwa wahusika wao.
ambao ni familia iliyodhulumiwa. Na kama watoto wanajua baba yao alidhulumu na ametangulia mbele ya haki na hii mali sio ya kwao, nao hawatowajibika kuona ile mali ni ya kwao. Ni lazima watafute njia haki iende kwa ndugu zao wengine. Hakuna kinachopotea. Kwa hiyo ndugu zangu, eneo hili la tauba ni moja katika maeneo mazito sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inapohusiana na haki ya mtu mwingine. Kwa hiyo tumesema kama mtu anataka kurudisha hana hizo pesa, atarudisha kidogo kidogo, lakini aandike kwenye usia wake kwamba katika mali zangu kuna mali sio za kwangu, nadaiwa na familia fulani, watoto wangu nikifa, kisheni hizi pesa zinarudi kwa wenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu, ndio maana Uislamu ukawa umetuhimiza sana kuwasamehe ndugu zetu. Yaani ibada ya kusamehe ndugu zako Waislamu ni ibada kubwa sana. Unaweza kuiona ndogo lakini ni kubwa sana. Na nakumbuka kisa kimoja ambacho kilimtokea Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahaba wake mmoja. Alikuwa maskini, hana uwezo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anawahimiza Waislamu kuchangia. Ilikuwa kuna Waislamu wamekuja maskini sana, wametoka yani wamepatwa na njaa kama vile wakimbizi, hawana nguo, hawana chakula, wamekuja msikitini karibu wako uchi. Hali zinasikitisha sana. Mtume akahimiza sallallahu alaihi wasallam kwamba hebu watu wawasaidie hawa ndugu zetu. Kwa kila mtu alileta alichokuwa nacho, leta nguo, vyakula, pesa taslimu, ni kila mtu anashindania. Huyu bwana akaenda nyumbani kwake akawa hana kitu chochote cha kuleta yani. Sababu yeye mwenyewe hali yake anaijua mwenyewe. Akaamka usiku akaumia sana kwamba ameshindwa kuwasaidia ndugu zake Waislamu, angeweza kuwachangia chochote kile katika kuwapunguzia matatizo waliokuja nayo. Lakini usiku, anaitwa Ulba kama sikosei sahaba, akasema, ya Allah, ewe Mwenyezi Mungu, unajua nia yangu ya kutaka kuwasaidia ndugu zangu, lakini sina sadaka ya kuwatangulizia. Mimi ninatoa heshima yangu. Kama kuna mtu amenidhulumu, kama kuna mtu alinisengenya, kama kuna mtu alinisingizia, kama kuna mtu amenitukana, kama kuna mtu amefanya jambo langu la haki yangu yoyote ile, mimi nawasamehe wote Waislamu wenzangu walionifanyia hivyo. Basi sema hicho ndio naweza kukitoa, ndio ninachokimiliki. Mimi namiliki haki yangu na heshima yangu. Asubuhi wanakwenda msikitini, katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya salati al-fajr, na zile mali zimekusanywa, nguo nini na nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yuko wapi aliyetoa sadaka ya heshima yake jana alfajiri usiku? Maana anaangalia huku, nani tena huyu? Yuko wapi aliyetoa sadaka mbele ya Mwenyezi Mungu heshima yake? Kaulizwa mara tatu. Kaambia, ana ya Rasulullah, mimi. Akaambia, basi sadaka yako imekubaliwa na imeandikwa miongoni mwa waliotoa sadaka. Subhanallah. Fikiria kuna watu wametoa, kina Uthman wametoa mali nyingi tu, yani manguo, chakula, vitu ambavyo walikuwa wanatakiwa labda waombewe na dua kwa sadaka zile, lakini ametajwa mtu ambaye hala haikuelezewa ametoa nini. Ndio baadaye wanamfuata wanamuulizia, heshima yako ilikuwaje? Sasa mimi nimewasamehe Waislamu wenzangu. Sasa fikiria kama kuna mtu umemkosea, halafu yeye akawa ndani ya nafsi yake ameshamwambia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, mimi nimewasamehe Waislamu wenzangu wote walionikosea, walionidhulumu, walionifanyia makosa yote. Amewaepushia Waislamu wangapi na matatizo? Wengi sana. Kwa hiyo sisi tukitengeneza tabia hiyo kwamba yeye Mwenyezi Mungu, watu wanaonisema, wanaonisimanga, wanaonisengenya, sawa wanaonichafua, wewe unawafahamu, mimi nimewasamehe. Mimi nimewasamehe kwa ajili yako. Of course umesamehe haki zako nyingi tu, lakini umewasaidia Waislamu wenzako kuondokana na mzigo wa dhambi ambazo labda wasingeweza kuzikamilisha na zingewaharibia amali zao mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hiyo ni khiari yako, lakini ni jambo zito ambalo mtu anaweza kulifanya mbele ya nani? Mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuko pamoja ndugu zangu?
Okay. Tumalizie kipengele cha mwisho alafu turuhusu maswali. Imaam Nawawiy anasema wayajibu an yatuba min jamii dhunubi, inapaswa mtu kutubia madhambi yake yote. Hakuna dhambi ambalo halitakiwi lisitubiwe, yote yanatubiwa kwa masharti yale matatu au masharti la nne tuliozungumzia, haki inapokuwa ya nani? Ya mwanadamu mwenzake. Fa intaba min ba'dhiha, akitubu kwa baadhi ya madhambi na mengine hajatubia, hukumu yake nini? Mwenyezi Mungu, mimi natubia 1, 2, 3, 4, 5, natubia madhambi haya tu, lakini ndo anayo hayo hayo, kuna mengine yapo, kuna mengine yapo, lakini anayatubia haya haya tu, sawa. Je, tauba yake inakubalika au haikubaliki? Sahat taubatuhu inda ahli alhaq, wanachuoni wetu wanasema tauba yake inakubalika. Umeelewana eh? Muda wa kudumu ameshaanza kutubia madhambi aliyoyafanya, atakwenda kidogo kidogo atatubia na mengine. Simtafute mtu atubu yote kwa mara moja, ni saa nyingine inakuwa ngumu kwake, lakini anatubu katika yale ambayo ameyaona sasa hivi, atubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya mengine Allah atamletea wepesi. Kwa hiyo tauba ya haya madhambi machache aliyoyatubia kwa mujibu wa kauli za wanachuoni inakubalika. Sawa eh? Waqad tadhaharat dalailu alkitabi was-sunna wa ijma'i al-umma ala wujubi tauba, na zimepatikana dalili kutoka katika Qur'an na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na makubaliano ya umma wote wa Kiislamu kwamba kutubu ni wajibu, sio sunna, ni jambo la wajibu. Na mtu anaweza kutubu kwa baadhi ya madhambi na ikakubalika tauba yake, na baadaye tena akaendelea kutubia katika madhambi mengine ambayo bado alikuwa hajatubia, yani akatubia kidogo kidogo. Hiyo wanachuoni wamekubali kwamba tauba yake vile vile inakubalika. Kwa hiyo ndugu zangu, leo tumeangalia sharti la nne peke yake, nalo ni inapokuwa haki ina mahusiano na mwanadamu mwenzako, basi yale masharti matatu unaongezea la nne la kurudisha ile haki kwa mwenye haki. Sisi tumeelewana, tumezungumzia kwa urefu masuala ya dhulma, kama ni wizi, kama ni nini, kama ni nini. Lakini wanachuoni wakasema kama kurudisha ile haki kwa ndugu yako Muislamu kutasababisha madhara makubwa kuliko yale ambayo uliokuwa nayo wakati ule, basi kuna principle katika Uislamu inayosema kwamba mtu atafute madhara yenye nafuu zaidi, akhafu dhararain, dhara gani lina nafuu zaidi, asijiingize katika dhara lililokuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo kama kwenda kwa mtu ukamwambia, bwana shekhe, nimekuja, samehe sana, nilikosea nikateleza nikamtongoza mke wako sawa eh? Inaweza ikaleta madhara makubwa, ni bora alimezee hilo. Tumeelewana eh? Lakini wanachuoni wanasema kwamba ni muhimu sana amuombee kwa Mwenyezi Mungu kila siku katika swala zake, kila siku amuombee yule jamaa, sawa eh? Allah amfanyie mambo yake mepesi, Allah amfanyie hivi, Allah amfanyie hivi, nilimkosea Mwenyezi Mungu msahilishie mambo yake. Umeona, kila siku. Kwa sababu gani? Madhara yatakayojitokeza katika kukiri makosa yale yanaweza kuwa makubwa kuliko manufaa, na Uislamu hautaki madhara yakawa makubwa. Kwa hiyo wewe katika kurudisha zile haki, haina maana unahalalishiwa ule, la, kama katika masuala ya pesa na nini, pesa unaweza ukairudisha kwa njia yote ile, ukatafuta namba ya akaunti yake ya benki, ukamtuma mtu wa kwanza, ukaenda kwa wakala, si kwa nani, ikaingia hii hela zimeingia kutoka wapi? Sasa zimeingia kutoka kwa wakala, nani ajui, atahangaika kweli, lakini wewe usharudisha, sawa. Mwisho siku sasa, bwana, sijui labda kuna mtu alikuwa anamdai au nini, itakuwa za kwake, lakini hajakujua kama ni wewe. Kwa sababu gani? Umehisi kwamba akikujua madhara yanaweza kuwa makubwa. Inawezekana mmeoleana, mmenini, mkaanza tena ndoa zikavunjika humo ndani, kumbe ndio alikuwa anatuibia kila siku. Sisi tumeelewana eh? Kwa hiyo hukumu ya kurudisha haki ya mtu uangalie na madhara yake. Kama hakuna madhara makubwa vizuri, kama yako madhara makubwa usiende katika madhara makubwa kuliko yale madogo yaliyokuwepo. Allahu a'lam. Karibuni maswali ndugu zangu.